Na mtazamaji, mapema leo hii Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeweza kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya ameweza kuachia ujumbe mzito kwa wananchi wa Kenya, huku akiomba waweze kufanya hili hasa wakati huu ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto wapo katika harakati ya kumaliza tofauti zao kuu za kisiasa, kuwa katika mazungumzo ya moja kwa moja kama alivyoweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya like, alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, niwaze kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta angependa viongozi hao wakuu katika taifa hili la Kenya walioweza kutofautiana kipindi ama wakati ambapo matokeo ya uchaguzi wa urais ya Agosti mwaka 2022 yalipoweza kutangazwa waweze kumaliza tofauti zao kuu za kisiasa. Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuomba wananchi wa Kenya waweze kudumisha amani, upendo na umoja na pia kuonyesha ushirikiano hasa katika mazungumzo haya kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo Azimio la Umoja pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza. Na mtazamaji, kumbuke kwamba siku ya jana Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kutangaza timu yake ambayo itaweza kukutana na viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja katika mazungumzo ya moja kwa moja kama alivyokuwa ameweza kuomba hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Sote tunafahamu kwamba hapo mbeleni Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kubaini na kuweka wazi kwamba hataweza kumtambua Mheshimiwa Rais William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, bali ataweza kumtambua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hatua hii ambayo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuichukua? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.